Nianze. Jina langu naitwa Kidawa Athmani, ni diwani wa kata ya Matui kupitia Chadema na Ukawa kwa ujumla. Mimi niseme nimefarajika uwepo wa Profesa Lipumba na viongozi alioambatana nao katika ziara ya kutembelea katika kata yetu ya Matui na wilaya yetu ya Kiteto kwa ujumla. Mimi nachotaka kuwaambia wanasiasa wenzangu wa vyama vya upinzani, kama kuna mwaka wa kuvuna matokeo ni mwaka huu wa uchaguzi wa 2020. Kama kuna mwaka ambao CCM itaanguka vibaya ni 2020, kwa sababu ya namna ambavyo CCM wamewafikisha Watanzania. Watanzania tumefikishwa mahali pagumu sana kiasi kwamba kila mmoja hatamani tena maisha, kwa sababu imekuwa maisha ya dhiki, yamekuwa kama ni mtaji sasa, jambo ambalo CCM wameturithisha. Tuna sababu ya kuliondoa hilo kwa mikono yetu, na sababu moja muhimu ni kupiga kura ya kuikataa CCM 2020 ili kuleta mabadiliko yatakayofanya maisha ya kila Mtanzania yabadilike.
Lakini tumeona kwamba sasa hivi vyama vingi vya upinzani vinalalamika vinanyimwa kwenye masuala zima ya kufanya mikutano ya hadhara, mambo mengi kwa ujumla. Profesa ameingia katika mji wenu kwa ujumla, unadhani italeta chachu ya nyinyi kuweza kufanya kazi kwa ujumla?
Mimi naamini uwepo wa viongozi wa vyama vya upinzani na uwepo wa profesa ni moja ya chachu muhimu, kwa sababu imekuja kufufua matumaini ya wananchi wapiga kura ambao wanahitaji na wana uhitaji wa mabadiliko. Nachotaka niwaambie kwamba swala la kunyimwa kufanya mikutano na badala yake tunakwenda kufanya mikutano ya ndani bado halitukatishi tamaa. Mimi nina imani yangu limetujenga sana, na siku tutakapotokea kwenye chaguzi, kwenye kampeni, maana yake tutakwenda kuwaambia Watanzania wenye vidonda katika mioyo yao, kuhakikisha tunakwenda kukumbushana kwa nini tumepewa vidonda hivi. Tiba ya vidonda hivyo ni kuikataa CCM 2020 na kufanya mabadiliko yatakayosimamia maisha yetu.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Imetimia si haba miaka 3 kamili. Imetimia si haba miaka 3 kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya nini? Tuwapongeze pamoja wana wa Icon TV jamaa. Daima dawama, daima dawama.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.